Sana. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nampongeza kwa sababu katika kampeni zake alishajihisha sana hizi Kundo Academy watoto wapate na fursa hizi, na kuingia madarakani ameonesha dhamira yake kutengeneza viwanja. Tunashuhudia uwanja wa Mau na viwanja vingine, na hamasa yake kwa vijana. Leo tunda lake ni hili hapa, brother Altaf Osman anakwenda Uingereza kupitia academy zile ambazo kiu yake alikuwa akitamani kuziona, leo zimefunguka na leo kijana anaondoka. Kwa hiyo sema Dr. Mwinyi katika miaka mitatu yake hii tunampongeza sana na tunamtakia kila la heri zaidi katika miaka mingine inayofuata katika mambo mbalimbali kutengeneza nchi yetu ya Zanzibar, na zaidi kupitia michezo na kupitia academy. Na ni mshauri Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia academy zetu. Academy nyingi hazina wadhamini, hazina wafadhili, zinaendeshwa na watu ambao ni wanyonge. Hizi academy ina faida kubwa sana, kama yeye alivyozitaka, na sisi tukaitikia wito kwa vitendo kumsupport. Kwa ushauri wake kwake yeye, ashawishi makampuni, kila kampuni ikichukua academy kuidhamini, basi academy nyingi zitapata vifaa na zitaondokana na changamoto ambazo ndogo ndogo. Kwa mfano, kuna Central Sports iko Malindi, kuna PBZ, kuna Amana, kwa benki ziko nyingi, kuna makampuni mengi. Kwa kampuni moja tukisema inachukua Dula Central Sports mwaka mzima inadhamini, cost yake haifiki hata milioni 10. Academy ziko Zanzibar ni 10. Kila academy ikipewa kampuni yake, ikipewa taasisi yake, mimi naamini mpira Zanzibar ndani ya miaka 5 tutakuwa tuna wachezaji wengi ambao watakwenda kucheza nje na watakuwa professionals kabisa, naamini hilo.